Naomba nieleze vizuri mke wangu, ni kwa nini unamchukia yule mzee? Ulisema alikufanyaje? Alitaka kukufanya nini? Niambie kila kitu tafadhali, niambie. Kwa nini ulimpeleka yule mwanangu kwa yule mzee? Kwa nini ulimpeleka kule? Na maana yeye ameolewa na lile mzee. Hivi unamjua yule mzee vizuri? Yule hana utu. Yule sio binadamu. Kitu alichonifanyia mimi ukijui. Yule mzee alitaka. Naumia. Naumia kwa sababu mwanangu Sawati na atakuwa anapitia magumu sana. Kwa nini mume wangu? Kwa nini ulifanya hivyo bila kunishirikisha? Yule mzee ni mnyama. Mnyama kabisa. Ulikosea sana. Ulikosea. Naumia mimi. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya, pressure nahisi inapanda, sijiwezi. Nisaidie. Nisaidie mume wangu, hali yangu. Jamani, Kwani umepatwa na nini tena mke wangu jamani, eh? Mbona umeanza kulegea ghafla? Kitu gani hiko jamani? Ngoja, ngoja niite usafiri. Nitafute watu wanisaidie tukupeleke hospitali. Inaonekana hali yako sio nzuri. Kama pressure zishaanza kupanda, sijui itakuwaje. Ni kwa nini lakini? Kwa nini unakuwa na hiyo pressure na hujaniambia? Ila usijali. Twende kwanza hospitali utaniambia tukirudi. Jamani, haya maisha mbona yanazidi kuwa magumu kwa upande wangu jamani. Hii dunia imeninyoosha sana. Wewe mwanamke, ni kitu gani unaendelea kung'ang'ania hapa ndani kwangu? Si nimekwambia utoke? Nimekuambia utoke katika nyumba yangu. Huo ujauzito sio wa kwangu. Tena usinisingizie vitu ambavyo mimi sihusiki navyo. Sasa kwa taarifa yako hivi, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kama ulikuwa hulijui, tambua hilo. Tena usijifedheheshe mbele yangu kabisa. Ondoka. Ondoka.
Ina maana Hasani mimi uniamini? Mimi sijawahi kuchepuka tangia nimeanza kuwa na wewe. Umenielewa? Ujauzito ni wako. Wewe endelea tu kupiga kelele hapo. Ujauzito ni wako na mimi sijawahi kuchepuka. Siondoki hapa, siwezi kuondoka. Niende wapi? Yaani mimi sina pa kwenda zaidi ya hapa. Nitabaki hapa hapa.
Yaani wewe mwanamke unafurahisha sana. Hivi unajisikia unachozungumza, eh? Kitu gani labda ambacho nikwambie ili uweze kunielewa? Wewe kama uliweza kumdanganya yule Omari wako na kuanza kuwa na mimi, utashindwa kunidanganya mimi na kwenda kuchepuka au ukarudiana na huyo Omari wako? Alafu leo hii unisingizia ujauzito? Nani kasema? Huna akili kabisa wewe. Fikiria kabla ya kutenda. Sasa subiri. Ngoja nitoe makaratasi yangu nikupe, nikuonyeshe. Si unataka hutaki kuniamini kwamba huo ujauzito sio wangu? Ngoja nikupe makaratasi usome. Na akili yako yuko ya huko kijijini, sijui hujaenda shule, sielewi. Sijui kama utaweza kuelewa haya. Shika makaratasi haya hapa. Hebu soma alafu utafakari mwenyewe kwamba hiyo mimba umeitoa wapi. Mimi sihusiani nayo. Tena unitolee kiranga katika nyumba yangu.
Yaani huyu mwanaume na kweli anajua akili yangu fupi. Sasa na hivi Vingereza mimi nitavijulia wapi? Shule mimi nilikimbia. Nitajulia wapi mimi? Nitaelewa kweli ama makaratasi yake? Ngoja tu nikague, labda naweza nikakutana huko na kitu ambacho nakijua. Si ameandika nini humo? Hebu niangalie angalie. Yaani hizo sentensi hata sizielewi. Sijui videde gani. Kitu gani hiki? Mbona kama yeye hili neno nishawahi kulisikia sehemu. Nadhani kipindi kile tuko shuleni kule sekondari nilipokimbia kule, tushai kuletwaga semina tukaambiwa mambo ya ukimwi, sijui HIV positive. Hii si ndio hii jumlisha hii walikuwa wanaongelea HIV jumlisha. Toba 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 Salma mimi. Mwanaume huyu kaniua, si mtu ana ukimwi huyu. Mimi nakumbuka kabisa ni mtu ana ukimwi ndio inakuwa juu. Yaani we mwanaume ni muuaji. We ni muuaji tena mkubwa sana. Kwa nini unataka kuniua Hasani? Kwa nini? Kwa nini hukuniambia lakini? Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Umeniua. Umeniua Hasani. Kwa nini lakini? Nitakumaliza. Nitakumaliza tufe wote. Bora twende mapema. Bora tufe wote mapema. Haiwezekani. Kwa nini unifanyie hivi? Haiwezekani.
Tena nakuomba uniachie kelele katika nyumba yangu. Nitakumaliza, nitakuua kabla muda wako hujafika. Umalaya wako ndio umekuponza. Aliyekutuma uje ukae na mimi nani? Nilikufuata, eh?
Nilikufuata wewe kuhangaika hangaika tu na wanaume, na ndio maana nimekwambia mimi sina uwezo wa kumpa mtu yoyote ujauzito, na ndio maana niko katika hali hiyo. Kamwe usije ukanilaumu mimi, ushindwe na ulegee kabisa. Toka toka katika nyumba yangu nisije nikakuua kabla ya siku zako zinazohesabika. Mshenzi mkubwa wewe, huna hata akili, kazi tu kuparamia watu bila kuwajua vizuri. Muone kwanza, tumiaga akili siku nyingine.
Wewe umeamua kuniua bwana. Umeamua kuniua Hasani. Nipige, nipige tu niue kabisa leo leo. Nimalize bwana. Nimalize tu, niue. Niue. Maana hakuna nilichobakisha tena hapa duniani. Sioni tena sababu ya kuendelea kuishi. Maisha yangu yameshafika ukingoni. Kachukua hata kisu nichome. Sitaki kuendelea tena kuishi mimi. Maisha gani haya? Maisha gani haya mimi? Mimi nimetoka kijijini nikiwa mzima wa afya kabisa. Leo hii umekuja kuniambukiza migonjwa yako. Mungu wangu, nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Niue sasa mshenzi wewe, niue mimi. Nakufa mimi. Nakufa. Kwa nini hukuniambia lakini Hasani? Nimejua kwamba ulikuwa unipendi. Kwamba ulikuwa unanitumia tu. Mungu wangu, nitafanya nini mimi? Bora nife. Bora nife ila sitaki fedheha nyingine katika hii dunia.
Wewe tena uniondokee kabisa hapa, sitaki kesi. Toka katika nyumba yangu mimi. Sitaki kupewa kesi saa hizi. Ninaweza nikakumaliza kweli sasa hivi hapa. Naomba uniondokee. Sitaki shida, niendelee kula raha za dunia mimi. Muone kwanza, wewe unapenda tu kufuata vizuri, ukiona watu wamependeza, wamevaa, wana pesa. Hujui hata zimepatikana vipi. Wewe unajitokea tu huko, unaachana na mwanaume wako, unakimbizana na mimi. Una cheat. Una cheat. Sasa hapa umefika, hapa ndio mwisho wa reli Kigoma. Potelea mbali, nisikuone tena hapa nyumbani kwangu. Shenzi sana wewe.
Yaani siamini. Siamini kabisa kama umebadilika umekuwa namna hii. Wakati mwanzoni ulikuwa unanionyesha mapenzi kwa dhati, mpaka ukanishawishi nikaachana na mpenzi wangu Omari. Leo hii ni kitu gani umenipa sasa? Nimeambulia nini? Na leo hii unitaki tena, unanikana. Ni kweli? Ni kweli unaamua kunifanyia hivyo? Sawa, hakuna shida. Ipo siku, ipo siku nakwambia utajuta, utajuta kukutana na mimi. Naondoka, lakini nakwambia hivi, kamwe sitokusahau, na nakwambia hivi, utakuja kunitafuta katika maisha yangu. Mshenzi wewe, hufai hata kuigwa katika jamii. Jione kwanza. Jamani, we Dula wewe, haupo tena duniani hapa. Sasa nitalea na nani hichi kiumbe kilichokuwa katika tumbo langu? Mtu niliyetamani kumsingizia tena ndio hivyo, kumbe hana uwezo hata wa kunipa ujauzito. Na kashanitimua. Nitafanyaje ni mimi? Siwezi kurudi kijijini. Nikirudi kule nitaenda kuchekwa mimi. Maana nilitoka na mbwembwe sana, alafu nirudi na ujauzito? Hapana, haiwezekani. Sijui hata pa kwenda. Sijui niende wapi mimi. Labda niende tena nirudi kwa Omari wangu, nikamkabidhi huu mzigo. Sina mtu mwingine ambaye nitamkabidhi huu mzigo. Yaani itabidi tu nirudi nijishushe, niombe msamaha ili aweze kuilea huu ujauzito, niweze kumsingizia uweze kuwa wa kwake. Sina mtu mwingine mimi. Tafanyaje? Sina namna.